Na mtazamaji, katika harakati za kujitayarisha katika shule za upili daraja la juu, Baraza la Kitaifa ambalo linahusika na mitihani na taasisi ya elimu ya kuunda mtaala wa elimu nchini KICD imezindua baadhi ya mwongozo ambao utafuatwa katika kiwango hicho. Ann Musungu na taarifa hii.
Afisa mkuu wa KICD Charles Ong'ondo amesema kuwa wanafunzi wa shule ya sekondari daraja la juu watakaochagua fani ya teknolojia watakapohitimu watapata vyeti viwili vikiwemo cha baraza la mtihani la KNEC na chuo cha ufundi.
This dual certification concerns the students who will do the technology track in the STEM pathway. And what it means is that their students, actually all of them, will do the examinations or the assessments by the Kenya National Examinations Council as a basis of admission to the university. But there will also be an opportunity for them to do the industrial assessments.
Mkuu wa utafiti katika baraza la KNEC Ann Ngatia alisema kuwa kuna masomo ya lazima lakini hayatagusiwa kwa undani kama siyo somo mwanafunzi alilochagua.
So I think it is quite good also that we are seeing that learners are being not forced to do English as compulsory, but there will be the functional English, there will be the general mathematics for those who have not chosen those particular pathways, and therefore they will have enough time to excel in what they have actually chosen.
Charles Ong'ondo pia alieleza kuwa wanafunzi hawa watakuwa na darasa 36 kwa ujumla kwa wiki.
Each learner will take 7 learning areas at senior school. There will be 4 of them are expected to be core learning areas. Each one of them, as at now, proposed to have 4 lessons of 40 minutes per week. That should give us 16 lessons. Then each learner will take 3 electives, that is the learning areas that they have chosen to pursue. And each one of them is projected, because they are now bigger in weight, to have 6 lessons per week. So we expect that they will take a total of 34 lessons, so that then they have 6 lessons out of the 40 they should do a week to engage in collaborative, discursive, exploratory aspects of learning. Out of the 34, I should have added that normally we have 2 lessons for what we call pastoral instruction. So that now takes it to about 36.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko.